Nsekela ni mkurugenzi wa benki ya CRDB. Ninachoweza kusema ni kwamba siku ya leo ya Mei Mosi imekuwa ni tukio moja muhimu, lakini imefana, lakini jambo kubwa ni hotuba ya Mheshimiwa Rais. Hotuba ya Mheshimiwa Rais imegusa maeneo mengi sana. Imeongelea kuandaa mazingira mazuri ya wafanyakazi, kuwafanya wafanyakazi waongeze tija, lakini amegusia maeneo ya kuongeza ajira zaidi. Pamoja kwamba ameongeza ajira mwaka jana mpaka mwaka huu, bado ameonyesha nia yake ya kuongeza ajira katika maeneo ambayo yanahitaji kupata resource. Lakini amehamasisha kwamba wafanyakazi wafanye kazi kwa bidii. Hata alipokuwa anaongea speech yake amesema kwenye mabango wakumbuke kuandika kwamba tafanya kazi kwa bidii zaidi. Lakini jambo kubwa kabisa, wafanyakazi walikuwa hawajaongeza mshahara muda mrefu sana. Amewaahidi kwamba atalifanyia kazi na atatoa tamko baada ya kukamilisha taratibu za zote ambazo zinafanyika kutegemea na mawizara zilizopita. Na hii imeongeza morali kubwa kwa wafanyakazi ambao watafanya kazi kwa bidii, lakini vile itajengea uwezo wa maisha yao ili kuweza kufanya vizuri. Lakini jambo lingine ambalo ameligusia ni kuendelea kuongeza kuwakuza kwenye madaraja, kupanda daraja moja kwenda daraja jingine. Na ameonyesha nia kabisa ya serikali ya kuendelea kuongea kwa karibu na vyama vya wafanyakazi, kujadiliana changamoto zilizopo ili ziweze kufanyiwa kazi na wafanyakazi waweze kufanya kazi kwa weledi. Hili ni jambo kubwa na ni jambo muhimu, na ndio wafanyakazi wanapenda kusikia. Na mimi kama mkurugenzi mtendaji wa CRDB niseme nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya, lakini nampongeza kwa maono alionayo. Na sisi kama wafanyakazi tuseme benki ya CRDB iko bega kwa bega kwa muktaba wa maendeleo ya nchi yetu, na kama tunavyosema ulipo tipo na Mheshimiwa Rais alipo na sisi tupo. Asanteni sana.
Labda mkurugenzi, nyie ni moja ya taasisi ya kifedha ambazo mnatoa mikopo kwa hawa watumishi hususan wa serikali. Labda unaweza ukaongelea nini kuhusiana na hilo na labda
Na labda jambo lingine ambalo ni kubwa ni kwamba Mheshimiwa Rais tangu aingie madarakani amekuwa akisisitiza riba kushuka. Na niseme kabisa benki ya CRDB imekuwa ni benki ya kwanza kupunguza riba za mikopo ya wafanyakazi kutoka asilimia 18 na asilimia 20 mpaka asilimia 13. Hiyo tumeitangaza mwaka huu, na kuanzia mwezi wa pili wafanyakazi wote wa serikali na ambao sio serikali wameenda kukopa kwa riba ya chini sana. Nini maana yake? Maana yake mikopo wanayopata wanapata mikubwa zaidi kuliko kipindi cha nyuma, na hii inaongezea uwezo wa kufanya mambo yao kimaendeleo. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kwenda kwamba ni wasii wafanyakazi kwamba benki ya CRDB ipo, ambao hawajajiunga ndio muda mzuri wa kujiunga. Wanaoajiriwa upya sehemu ya kufanya miamala yao ya kibenki ni CRDB. Asanteni sana.